Yes, tunafahamu kwamba Feisal Salum Feitoto ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akishukuru Watanzania kwamba mwamko umekuwa ni mkubwa kumchangia fedha kwa ajili ya kwenda katika mahakama ya usuluhisho michezoni, yani CAS, kumaliza kesi yake ama shauri lake dhidi ya klabu ya Yanga kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Lakini pia vile vile meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally ameposti kwamba kesho ndiyo siku ya kitaifa ya kumchangia Feisal. Anamaanisha kwamba siku ya kesho huenda wakaendesha kampeni ya kumchangia Feisal Salum Feitoto ili aweze kupata fedha kuweza kukamilisha kesi yake. Lakini tunafahamu kwamba siku ya kesho pia Young Africans wanashuka dimbani kukabiliana na USM Alger katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wakati huo huo, mfadhili wa miaka ya nyuma wa klabu ya Simba Azim Dewji naye pia ameweka wazi dhamira yake kumchangia Feisal katika kumaliza kesi yake.
CAS.
Kwa kweli kwanza niwaambie, anayecheza ni mtoto. Mtu mzima huwa hachezi. Ina maana kwamba hata mpira anayecheza ni mtoto. Kwa hiyo huyo ni mtoto wetu. Yanga wanatakiwa watumie busara. Kama kuna kitu ambacho wamekosana naye, wanaweza wakakaa na kuzungumza naye. Lakini mara nyingine nilivyosema ni mtoto, anaweza kuwa mkaidi bila sababu za msingi, lakini mwisho wa siku bado ni mtoto. Wanatakiwa wakae waangalie namna ya kuweza, maana si vizuri kumharibia mtu maisha yake. Kama yeye amekataa kucheza Yanga, basi Yanga waambie tu bana, haya, hata hivyo si hawamtumii. Sasa klabu kama Yanga ni klabu kubwa, haitakiwi kumharibia maisha mtu yoyote. Kama hataki, mchezaji mwenyewe amekataa, basi wamruhusu tu kwamba bana, nenda.
Lakini kwenda CAS sio kama anazidi kuyafanya mambo yanakuwa makubwa zaidi kuliko kutafuta watu kuweza kuzungumza na Yanga kama ulivyotoa ushauri.
Labda niseme tu unapoumwa basi unamtafuta kila aina wa mganga, hata mganga wa mitishamba unamtafuta ili mradi upone. Kwa hiyo kama angetaka au viongozi wa Yanga wakae, tukae tuzungumze, tuambie kwamba kwa furaha wanaweza kutumia kwa furaha ya kufika fainali, kama inavyokuwa adha ya serikali inapotokea siku ya furaha, basi wanaachiwa wafungwa. Basi na Yanga wanaweza kutangaza kwamba kwa kutokana na furaha ya kufika fainali sisi tunamsamehe na anaweza kuendelea na maisha yake.
Ushakutana na changamoto ya mchezaji kukusumbua kwenye usajili, yani kama hivi katokea na labda mlitafuta suluhu gani kuweza kumalizana naye?
Kweli tulikutana na wachezaji, hata Mohamed alienda kusaini Yanga, lakini tukakaa na zile pesa aliyochukua ikabidi klabu iwalipe Yanga na wakarudisha fomu ya usajili. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea, lakini mara nyingi huwa wanatumia busara na kuangalia namna kuweza kumaliza hiyo mgogoro.
Kwa kumalizia, kama itawezekana, uko tayari naye kumchangia Feisal kuokoa kipaji chake kwenda CAS? Maana ametangaza na Watanzania wameweza.
Kwanza nitaangalia kama ana haki, kama ana haki nitamchangia, lakini kama yani kama anaonewa, lakini kama haonewi huwa sipendi kumchangia mtu yote ambayo kuchangia mtu ambaye hana haki. Inakuwa si sawa sawa kwa Mungu na si sawa sawa kwa maadili. Kwa kila siku natakiwa tufate maadili. Mtu ambaye anaonewa anatakiwa kupata msaada.
Nashukuru sana.
Yes, huyo ni Azim Dewji akizungumzia kuhusiana na hili sakata la Feisal Salum Feitoto na kuhisi kwamba haki yake inacheleweshwa, hivyo ni haki yake kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Endelea kuwa nasi Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.